إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، إخواني الأفاضل طلبة العلم، وفقنا الله وإياكم إلى كل خير. Ndugu zangu Waislamu, enyi wapendwa wanafunzi ambao mnaitafuta elimu ya kisheria, qala Allahu, qala rasuluhu, qala salaf, amesema Allah, kasema mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamesema wema. Nachukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kukusanyika fi baitin min buyutillah, katika nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa almasjid. Bali tuzidi kupeleka shukrani nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amejalia hii ndio kawaida yetu kukusanyika ndani ya msikiti katika wakati kama huu na nyakati nyingine, ikawa twaisoma dini yetu. Ni mamoja yale ambayo hatuyajui, au tujikumbusha yale ambayo tuyajua, au tunazinduana na yale ambayo tumeghafilika nayo. Hakika jambo hili ni katika niam ambazo sisi hatuna mukabil wa shukr, yani hatuna vile viwango vya kuweza kuishukuru neema hii kama inavyotakiwa.
Maa dhalika ni wajibu wetu kumshukuru Allah kwa kadri tunavyoweza, biaqwalina wa a'malina wa taqriratina. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yetu, matendo yetu, kadhalika ndani yetu, katika nafsi zetu. Tumhimidi Allah kwa neema hizi za kuwafikishwa kutoka katika miji yetu na kuja kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya utangulizi huu wa shukrani kwa Allah, pia niwashukuru al-ikhwa al-afadil, ndugu zangu wabora kabisa ambao wameashiria sisi kutoa darasa hii katika masiku haya ambayo Sheikhuna hafidhahullah mashghulun bima fihi khair lihadhihi ad-da'wa wa lilmuslimina umuman. Katika masiku haya ambayo shekhe wetu ameshughulishwa na mambo ambayo kwa hakika yana kheri kwa da'wa hii, bali yana kheri kwa Uislamu wote kwa ujumla. Kwa hiyo si wa kulaumiwa kwa kutokuonekana, bali ni wa kuombiwa dua, kuwafikishwa katika hilo ambalo yeye sasa hivi analishughulikia lailan wa nahara, usiku na mchana. Kwa hiyo ikatoka rai kwamba masiku haya mimi na ndugu zangu Abu Halima ametangulia kutoa durusi zake, kisha baadhi ya siku nitoe mimi, kisha atakuja kuzungumza pia katika masiku atakayobakia Abu Rahma na wengine katika ikhwa. Kwa hiyo katika niliyoshauriwa na ndugu hao wabora ni kuzungumzia kalima yenye kuhusu almanhaju salafi, njia hii ya wema, uhakika wake, mumayizati zake na wajibu wa Waislamu katika kuifuata manhaji hii dhahiran wa batina, dhahiri yao kadhalika katika undani wao. Kwa hiyo nimeshauriwa hivyo. Wa hadha huwa husnu dhannihim biikhwanihim, hii ni dhana njema waliokuwa nayo ndugu hao kwa ndugu zao sisi, kwamba twaweza kuzungumza mambo haya pamoja kwamba uhalisia tuujua wenyewe sisi. Kwa hiyo tumekalifishwa kufanya hivi. Kwa tutazungumza kwa kadri ambavyo Allah ametuwafikisha na kwa vile viwango vya maarifa yetu, na tunamwomba Allah tusivuke hapo, na pia tupewe taufiki ya kuyasema haya ambayo tunayajua. Nimekusudia katika siku ya leo, kadhalika siku ya kesho, ndani ya siku hizi mbili tatu, tukumbushane sisi talaba, wanafunzi, mimi mwenyewe na nyinyi na wale ambao watafikiwa na kalima hii, juu ya jambo muhimu sana katika mambo muhimu ya kusemwa kuhusu manhaji hii tunayokwenda nayo, ala wa huwa abrazu maalimi manhaji salaf, abrazu maalimi manhaji salaf, alama zenye kudhihiri wazi wazi za kuitambulisha njia ya wema. Neno maalim ni jamu ya ma'lam. Almaalimu huu ni wingi, umoja wake ni almalam, walmalamu bimaana alalama, na neno almalam maana yake ni alama.
Na ni utasikia panasemwa maalimu tariq, wa hiya al-isharat allati tadullu alayhi au allati turshidu an-nasa ilayhi. Wanasema maalimu tariq, maana yake ni zile alama za barabarani, alama ambazo zitumia wale watumiaji wa barabara katika kutembea katika barabara hiyo na kujua hatari mbalimbali za barabarani. Hii ni sehemu ya kwenda kasi ndogo, hapa wanavuka wanyama, alama hii ni ya daraja, hichi ni kivuko cha watu, wa hakadha. Vitu hivi vinaitwa maalimu tariq, alama za njia. Kwa hiyo kama vile ilivyo barabara ina alama zake, kadhalika hadha almanhaj, vile vile njia hii manhaju salaf, manhaju ahli sunnati wal jamaa, manhaju firqati najia, manhaju at-taifa al-mansura. Njia hii nayo pia ina alama zake. Kwa hakika ni alama ambazo yustadallu biha ala wujudi as-salafiyya inda shakhsin au taifatin au makanin. Kwa hakika ni alama ambazo hutumika kama ni dalili ya kufahamu uwepo wa usalafi ima kwa mtu au kikundi cha watu au sehemu fulani. Unapozifahamu alama hizi zitakuongoza kuyafahamu haya. Utamfahamu salafi nani, kikundi cha watu ambacho chafaa kuitwa ni masalafi kikundi gani, na utafahamu maeneo walipo masalafi. Kwa hakika ni jambo la muhimu sana katika wakati uliokuwa nao, kwa sisi ambao tumeikubali manhaji hii na tunaifuata katika maisha yetu, na lengo letu ni kuilingania manhaji hii kwa Waislamu wengine. Ni lazima sisi wenyewe tuwe tunajitambua na tunawajua wale ambao ni wenzetu katika hili na wale ambao bado hawajafikishwa kufuata manhaji hii. Jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ni alama ambazo zikipatikana kwa mtu au kikundi cha watu au mahali, basi katika maeneo hayo usalafi upo. Na alama hizi zikosekana kwa mtu au kikundi cha watu au mahala, basi ni alama tosha kwamba sehemu hiyo hakuna da'wa salafia. Kwa hakika haya ndio makusudio yangu ya kuzungumzia jambo hili, maalimu manhaj as-salaf, abrazu maalim manhaj as-salaf. Kwa hiyo haya ndio yatakuwa mazungumzo yetu kwa hakika katika masiku haya, na nitazungumza kwa ikhtisar, kwa ufupi sana, kwa kadri nitavyowezeshwa, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana, ni jambo pana, mazungumzo yake yanahitaji muda na elimu nyingi. Wa maal asafi shadid, yote haya mawili tumeyakosa. Hatuna muda mpana wala hatuna hiyo elimu nyingi ya kuweza kuzungumzia haya kwa ufasaha wake, kwa sababu ukizungumzia almanhaju salafi, idha takallamta an almanhaji salaf takallamta an alislami sahih. Fahamu ayuha talib, wafaqana Allah wa iyyak, unapozungumzia njia ya wema, fahamu ndio unaozungumzia Uislamu wa hakika.
na ndiyo dini ya haki. Hakuna Uislamu ikikosekana kufuata njia ya wema. Uislamu unafasiriwa na njia ya mabwana hawa as-sahabatu wa man jaa ba'dahum min ahli al-quruni al-thalatha al-mufaddala al-mashhudu laha bil khairiyya ala lisani khairi al-bariyya, wale watu bora walioishi katika zile karne tatu zilizofadhilishwa, karne ambazo zimeshuhudiliwa kwa khairia na ubora. Uislamu ni ule waliokuwa nao hawa. Kwa hiyo ni jambo pana, kwa sababu tunauzungumza Uislamu wa hakika. Sasa kabla sijaanza kuzungumzia hizo maalim, hizo alama zenye kutambulisha manhaji hii, nataka nitoe utangulizi mdogo wa kuwekana sawa, na utangulizi huu ni kama maandalizi ya kuweza kuzielewa hizi alama, kwa sababu sisi Ahlus Sunna tumefundishwa na wanawachuoni wetu kwenye kila kitu kufanya takriru na ilmi, kutoa mwongozo na kuwathibitisha watu katika ilmu kwanza, uwafundishe watu jambo, alafu wakishalifahamu vizuri jambo hilo, basi unaweza ukawaashiria mambo mengine ambayo yanakwenda kinyume na ilmu hiyo, kwa maana raddu shubuhat, kuzijibu shubha, waraddu ala almukhalifin, na kuwajibu wanaokwenda kinyume na manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kunapendeza sana au inapendeza kufanya hivi baada ya kuwapa watu ilmu ya kuifahamu manhaji hiyo. Kwa hiyo nitatoa utangulizi fulani wa kuwekana sawa, kisha tutaendelea na darsa zetu kwa mfululizo huu, na sio darsa ambayo itamalizika leo, kwa kadri Allah atakavyotufikisha. Tayib, i'lamu hafidhakumullah inna alladhi lam yakhtalif fihi almuslimuna qadiman wa haditha huwa anna at-tariqa alladhi irtadahu lana rabbuna huwa at-tariq alkitabu was-sunna. Nataka tufahamu ndugu zangu Waislamu kwamba katika mambo ambayo hawajakhtilafiana Waislamu toka hapo zamani mpaka sasa ni suala la kwamba njia ambayo ameiridhia Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi Waislamu kuifuata ni njia ya kitabu na sunna. Katika njia hii ndipo ambapo Waislamu wanachukua dini yao, chimbuko la sheria yao linatokea hapo kwenye Qur'ani na kwenye Sunna. Jambo hili asilimia kubwa ya Waislamu wameafikiana, pamoja na kwamba watakhtilafiana katika namna ya kutoa istidlal na vitu hivyo, namna ya kutumia Qur'ani na Sunna katika istidlal. Inawezekana Ahlus Sunna wakutofautiana sana na watu wa bid'a. Ahlul bid'a wanaweza wakastadili kwa nas ima ya kitabu na sunna, lakini fi ghairi mahalihi, lakini kwa isiyokuwa sehemu yake. Lakini ukiwaambia tu dalili, basi wanafahamu maana ya dalili, ima usome aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Tofauti yetu na wao ni kwamba huenda wakazipotosha zile istidlal, au ahyanan yastadilluna bil ahadithi dhi'af wal mawdu'at. Wakati mwingine utawaona watoa hoja kupitia hadithi dhaif au hadithi maudhu, na Ahlus Sunna hawendi hivyo. Lakini suala la kukubaliana kwamba msingi wa Uislamu ni kitabu na sunna ndiyo mahali ambapo Waislamu huchota dini yao kwa miaka mingi sana. Jambo hili wamekubaliana Waislamu, wa in ikhtalafu Fi wujuhi alistidlali bihima, hata kama watatofautiana katika ile namna ya kutoa istidlali kwa viwili hivi, yani alkitabu wa sunna. Na hii ni kwa sababu ya yale ambayo yanafahamika kwenye Uislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala dhamina alistiqamata limuttabi'i alkitabi wassunna. Allah subhanahu wa ta'ala amedhamini msimamo wa haki, dini ya kweli anayo yule ambaye amejijenga katika kufuata kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Qur'an, kadhalika sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Msimamo wa haki, dini ya kweli imedhaminiwa kwa mtu mwenye tabia hii, kufuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika sura Al-Ahqaf aya 31 Allah anawazungumzia wale waumini katika majini, waumini katika ndugu zetu majini waliohudhuria kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati inasomwa Qur'an. Qur'ani ile ikawaathiri majini wale, na wakatoka kwenye majlisi ile ya Mtume alayhi salatu wasalam, wakaenda kuwaonya wenzao wakiwaambia, ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Hawa ni majini. Enyi watu wetu, enyi jamaa zetu, hakika sisi tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa alayhi salam. Wala shakka kitabu hapa ni Qur'an, lakini musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu hiki kinasadikisha yale yaliyokitangulia. Qur'ani inasadiki vitabu vilivyotangulia kabla yake, bali imekuja kutimiza yale ambayo yameteremshwa kwenye vitabu kabla ya Qur'ani. Katika sifa za kitabu hiki, majini wanawaambia jamaa zao, na Allah ananukuu habari hii kwenye Qur'ani, yahdi ila alhaq, inaongoza hii Qur'ani katika haq, wa ila tariqin mustaqim, na katika njia iliyokuwa sawa sawa, iliyonyoka sawa sawa. Istiqama imedhaminiwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na moja ya ushahidi wa hilo ni aya hii, majini wanavyowalingania jamaa zao baada ya kuisikia Qur'an, na hakika ulinganizi wao ni wa haki, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaunukuu na akaufanya ni Qur'ani yenye kusomwa. Lakini katika sura Shura Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hadha khitabun lilnabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ni mazungumzo anaelekezewa Mtume alayhi salatu wassalam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe Muhammad unaongoza kuelekea njia iliyonyooka. Utaona hapa Qur'ani imesifiwa kwamba yaongoza katika njia iliyonyooka. Kadhalika kasifiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa sahibu sunna, na hasa yeye ndiyo mwenye sunna. Sunna hizi twazichukua kwake alayhi salatu wassalam, naye anasifiwa na Qur'ani kwamba anaongoza katika njia iliyonyooka. Jambo hili nasema kuna itifaki ya Waislamu katika kuliamini, lakini jambo kubwa ambalo limewajalia, limewafanya Waislamu na makundi yao kupotoka na kufarikiana ni pale walipoghafilika Waislamu hawa na nguzo ya tatu ambayo inahitajika Isimikwe nayo baada ya Qur'ani na Sunna. Iko nguzo nyingine ya tatu ambayo hiyo nayo ni dhamana ya mtu anayetaka istiqama, msimamo wa sawa, lazima apate muhimili huo mwingine wa tatu. Na nguzo hii ya tatu, jaa tanwihu bihi fi lwahyaini jamia, zimekuja ishara zikiashiria nguzo hiyo ambayo Waislamu wameghafilika nayo katika wahi wa Qur'ani na Sunna. Sehemu zote mbili zimeelezea nguzo hiyo. Ala wa huwa fahamu as-salafi salih lilkitabi was sunna. Si nyingine nguzo hiyo ni ufahamu wa wema waliotangulia, namna walivyofahamu kitabu na sunna. Jambo hili ndio Waislamu wengi wamepotokea hapa. Utawasikia wakidai kwamba wao wanafuata Qur'ani, wanafuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini yao, na ukiwauliza ushahidi wa mambo ya dini yao na ibada mbalimbali wanazozifanya, utawaona wakistadil kwa aya za Qur'ani, kwa ahadithi za Mtume alayhi salatu wasalam. Hii ndiyo kawaida ya Waislamu wengi. Lakini liko jambo muhimu la tatu wamelikosa Waislamu wengi sana. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu nalo ahlus sunna wal jamaa min baini alfiraq, kawakirimu nalo ahlus sunna wal jamaa, ala wa huwa taqdim fahmi salaf lilkitabi was sunna, na ni kutanguliza ufahamu wa wema waliotangulia katika kufahamu kitabu na sunna. Kwa hiyo watatafsiri adilla za Qur'an na sunna kama vile walivyozifasiri salaf. Kadhalika watafanyia kazi madlul ya kitabu na sunna kama vile walivyofanyia kazi as-salaf. Lakini makundi mengi ya Waislamu fil haqiqa yamelikosa jambo hili. Nasema Qur'an na sunna imeashiria jambo hili, usiende mbali. Katika Surat al-Fatiha sisi tunasoma siku zote fi salawat wa khariji salawat, katika swala zetu na nje ya swala tunasoma hivi: ihdina sirata almustaqim, ewe Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Kisha tusema sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Kisha Allah akaifafanua, akaifasiri njia hiyo, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Wanawachuoni wa Ahlus Sunna wametafsiri hapa wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika njia hii ni as-salaf, ni wema waliotangulia. Pia wataingia wengine katika watu wema wa nyumati zilizotangulia kabla ya umma huu, lakini wanaingia badian dhi badin, mwanzo kabisa katika walioneemeshwa katika njia iliyonyooka ni as-sahaba radhiyallahu anhum. Na maelezo haya ameyatoa al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah, kama ilivyokuja kwenye kitabu chake Madariju Salikin, juzuu ya kwanza ukurasa wa 13, asema fakullu man kana a'rafu lilhaqqi wa atba'u lahu kana awla bis-sirati al-mustaqim, wala rayba anna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhum hum awla bihadhihi as-sifa min ar-rawafid, ولهذا فسر السلف الصراط المستقيم وأهله بأبي بكر وعمر وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. الإمام Al-Allamatu An-Nihrir Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala asema, fakullu man kana a'rafu lilhaqi, kila yule ambaye amekuwa ni mwenye kuijua haki zaidi, wa atba'u lahu, yani mwenye kuifuata zaidi haki hiyo, kana aula bisirati almustaqim, mtu huyo amekuwa ni bora kustahiki kwamba yeye yupo katika njia ya sawasawa. Katika watu ambao wanastahiki kuambiwa kwamba wapo katika njia iliyonyooka ni wale walioijua zaidi haki wakaifuata mno haki hiyo, wala raiba. Kisha asema Ibn al-Qayyim, na hakuna shaka anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum, Allah waridhie wote, aula bihadhihi sifa min arrawafid, wanastahiki zaidi sifa hii ya kuwa katika njia iliyonyooka kuliko marafidha. Qatalahumullah alladhina yaqauna fi a'radi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wanazivamia na kuzivunja heshima za masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, hawana ubora waliokuwa nao masahaba. Asema Ibn Qayyim, masahaba hawa wao ni aula kwa njia hii kuliko rawafidh. Walihadha, na kwa sababu hii, fassara salafu, wamefasiri wema waliotangulia, as-sirata almustaqima wa ahlahu, hii njia iliyonyooka na watu wake, bi Abi Bakar wa Umara wa ashabi Rasulillah sallam. Wametoa tafsiri iliyokusudiwa hapa ni Abu Bakar na ni Umar na masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Yani unaposoma ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, hao walioongozwa katika hiyo sirata almustaqim, miongoni mwa tafsiri za salaf kwa uthibitisho wa Ibn al-Qayyim, wana tafsiri nao ni wakina Abu Bakar, wakina Umar na masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Idhan nahju salaf dhamanun limurid madha? Limurid at-tariq. Nahju salaf dhamanun limurid at-tariq, njia ya wema ni dhamana tosha kwa mwenye kutaka kufuata njia ya sawasawa, mawqifu ya sawasawa. Hapa kama nilivyotangulia kusema, watu wengi wenye kujinasibisha na Uislamu wameanguka hapa, hawafuati kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam kwa ufahamu wa watu hawa, bali hutosheka kudai kwamba twafuata kitabu na sunna, na mara nyingi kwa fahamu zao wenyewe na fahamu za mashehe zao, wala hawarudi kuangalia namna walivyofahamu alila hizo wema waliotangulia. Wasema salaf wamestahiki sifa hii. Kwa hakika mwenye kuwasoma salafu salih, masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, walivyosemwa, walivyozungumzwa kwenye Qur'ani na katika sunna, utaona kwamba wanastahiki wasifu huu. Hakika wao walikuwa katika njia iliyonyooka, na yeyote ambaye atafuata njia yao ikawa ndiyo mfumo wa maisha yake na dini yake, biidhnillahi alkarim, huyo amefanikiwa na huyo ndio Muislamu wa kweli. Kinyume na hapo ni kufeli na kuharibikiwa. Lianna salafa radhiyallahu anhum shahidu tanzil. Kwa nini isiwe hivyo kwa wema waliotangulia? Kwa sababu wao ndio wale ambao wameishuhudia Qur'ani ikiteremka, washahadu min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam ma fahimu bihi ta'wil salima, na wao ni ambao walishuhudia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Wao waliishi na Mtume alayhi salatu wasalam, wakashuhudia mwenendo wake, kitu ambacho kimewafanya wawe na ufahamu mpana wa kuifahamu tafsiri sahihi iliyosalimika katika kutafsiri Qur'ani na Sunna, kwa kuwa wameshuhudia zikifasiriwa au vikifasiriwa viwili hivi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam biaqwalihi wa af'alihi, akivifasiri Mtume alayhi salatu wasalam viwili hivi, yani Alqur'ani wa Sunna, kwa maneno yake na vitendo vyake na kwa takrirat waliokuwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Haya yakiendelea ni masahaba. Ndio Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ametaja maneno yake mazuri, yametajwa na al-Imam Abu Nuaim katika Al-Hilya na wengineo katika wanawachuoni, asema man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mata fa inna al-hayya la tu'manu alayhi al-fitnatu ulaika ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kanu afdala hadhihi al-ummati wa abarraha quluba wa a'maqaha ilma wa aqallaha takallufa qaumun ikhtarahum Allahu lisuhbati nabiyhi wa iqamati dinihi fa'rifu lahum fadlahum wattabi'uhum fi atharihim watamassaku bima istata'tum min akhlaqihim wa dinihim fa innahum kanu ala alhadi almustaqim. Radiyallahu ta'ala anhu. Abdullah bin Mas'ud asema man kana minkum mustannan, yule ambaye ataka katika nyinyi kufuata mwenendo, falyastan biman qad mat, basi aige afuate mwenendo wa wale waliokufa. Fa inna alhayya la tu'manu alayhi alfitna, hakika aliye hai haiaminiki kwake yeye fitna, haaminishwi na kufitinika. Leo yuko sawa sawa, kesho amegeuka. Leo sunni, kesho waliyadhu billah mubtadi. Alhayy tadribuhu mawjatu alfitan, aliye hai yanampiga yeye mawimbi ya fitna, hana salama na fitan. Asema Abdullah bin Mas'ud, hakika aliye hai haaminishi na fitna. Hao waliokufa nkina nani ambao wafaa kuigwa? Asema ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kanu afdala hadhihi al-umma, walikuwa hao masahaba ni wabora, ni watu bora wa umma huu. Wa abarraha quluban, na ndio waliokuwa watu wema katika nyoyo, wema zaidi wa nyoyo. Wa a'maqaha ilman, na ndio watu waliokuwa na elimu nyingi, elimu za ndani kuhusu dini walikuwa nayo wao. Wa aqallaha takallufan, na ni wachache mno wa takalluf. Manhaji yao na mfumo wa dini yao ni mfumo mwepesi, hauna takallufu ndani yake, hauna kujikalifisha, ni wasatia, mfumo tambarare usiokuwa na kujikalifisha ndani yake. Asema qaumun, ni watu ambao hao masahaba, ikhtarahumullahu, amewachagua Allah subhanahu wa ta'ala, lisuhbati nabiyihi, kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa iqamati dinihi, na kuisimamisha dini yake, yani Uislamu. Fa'rifu lahum fadlahum, basi zifahamuni, zijueni fadla zao masahaba hao. Wattabi'uhum fi atharihim, na wafuateni masahaba katika athari zao. Watamassaku bimastata'tum min akhlaqihim wa dinihim, na shikamaneni kwa kadri mtakavyoweza na tabia zao na dini yao. Fa innahum kanu ala alhadi almustaqim, kwani hao masahaba walikuwa katika njia iliyonyoka. Haya ni maneno ya tilia nguvu yale niliyozungumza mwanzo kwamba Waislamu wameghafilika na msingi huu baada ya kukikubali kitabu na sunna, Wanawajibika kufuata fahamu ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam katika kufasiri na kutekeleza yaliyokuja kwenye hiyo Qur'ani na Sunna, kwani hawa masahaba wameshuhudia tafsiri ya vitu hivyo na njia yao ikasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wao wako juu ya njia sawa sawa. Utakuwa ni Muislamu wa vipi ambaye wajidaia kwamba wafuata Qur'an na Sunna wakati uko kinyume na fahamu ya salafu katika itikadi yako, katika ibada zako, katika miamalati yako, katika akhlaq wasuluk, katika manahiju da'wa, mifumo ya ulinganizi, katika vitu vyote yaonekana uko kinyume na walivyofahamu salafu salih. Tayib, Alimamu Ahmad anafahamika ni imamu ahli sunna wal jamaa, na maneno yake ni mazuri akiwazungumza masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, na talabatul ilm wanayafahamu kama alivyoyataja alimamu Allalakaiyu katika kitabu chake Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna, akimnukuu asema qala alimamu Ahmad rahimahullah, usulu sunnati indana madha atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waliqtidau bihim. Msingi wa sunna kwetu sisi ma'shara ahli sunna, msingi wa sunna katika dini yetu, katika da'wa yetu ni kushikamana na yale ambayo walikuwa juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaiga wao. Huu ndio msingi wa sunna. Ala kulli hal, hapa ndiyo kwenye nukta ya mzozo, mahali ambapo as-salafiyun rahimallahu amwatahum wa hafidha ahyaahum, Allah warehemu maiti wao na wahifadhi walio hai. Hapa ndipo wanapotofautiana na firaq al-mukhalifa, na makundi yenye kutofautiana nao katika njia hii. Sisi tulazimisha Waislamu kuufahamu Uislamu kama walivyofahamu wale wa mwanzo wao. Sisi tuwahamasisha na kuwalingania Waislamu wautekeleze Uislamu katika mafundisho yake kama ulivyotekelezwa na wale wa mwanzo wao, kwa sababu ya misingi hii. Dini ya kweli, tamasuku ya haq walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atakayekuwa kinyume nao fahuwa fi batil, hakuna shaka kwamba yuko katika batil na katika njia isiyokuwa ya sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, hakika maneno ya kuwazungumzia salaf na hujia ya njia waliopita ni mengi katika maandiko ya Qur'an. Ukisoma Qur'ani na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam utaona vile vinavyotamka viwili hivi hujja ya njia ya wema, tena kwa asalibu mbalimbali, kwa sampuli tofauti tofauti. Mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kwa lugha ya kuwasifia na kuridhika na njia yao na kubashiri kwamba wao ni watu wa peponi. Na mara nyingine utaona Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza watu kuwa na imani kama waliokuwa nayo wao. Ni hoja kwamba imani yao ni imani sahihi. Na mara nyingine yamekuja maandiko kwenye sunna yakizungumzia khairia, ubora uliokuwa katika wakati wao, kwamba haupo katika nyakati zingine kama ilivyokuwa katika wakati wao. Na mara nyingine yanakuja maandiko ya makemeo ya wale ambao watakwenda kinyume na njia ya salafu saleh. Bali Mtume alayhi salatu wasalam baadhi ya wakati anayataja mapote na akiyabashiria kwamba ni mapote ya motoni, na anaivua njia ya sahaba, ila wale ambao watakuwa katika njia ya masahaba wake, hawa anawavua na kustahiki moto.
Yote haya yaashiria hujia, nguvu ya hoja iliyopo katika kufuata nahju salaf. Qala Allah, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Aya hii katika sura At-Tauba. Waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansar na wale waliofuatia wao kwa wema, wengine wote waliokuja baada yao, baada ya muhajirin, baada ya ansar, lakini wakawafuata hao muhajirin na ansari kwa wema, Allah amewaridhia wao na wao wamemridhia Allah, na amewaandalia Allah mabustani yapitayo chini yake mito, watakaa katika mabustani hayo milele, na huko ndiyo kufaulu kulikokuwa kukubwa. Tazama wanavyozungumzwa as-salaf na wale ambao watajipamba na njia yao, hizi ndio kheri zao. Qala Allah, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin wa sayakfikahum Allah fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'u al-basir. Khitabu hii ni ya Mayahudi na Manasara, walikuwa wanazungumziwa hapa ahlul kitab, lakini pia inawaenea Waislamu wote. Wanaambiwa ahlul kitab wakiamini, hawa ahlul kitab wao wakiamini kwa vile mlivyoamini nyinyi, bimithli ma amantum bihi. Man almukhatabu bihadhihi alaya anadhak, nani alikuwa akihutubiwa kwenye aya hii wakati ule? Man? As-sahaba radhiyallahu anhum, bila shaka ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Waambiwa wale ahlul kitab, lau wakiamini wao kama vile mlivyoamini nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, basi wao watakuwa wameongoka. Lakini wakikengeuka wakaacha hiyo imani, kuamini kama walivyoamini hao masahaba wa Mtume, wafahamu kwamba wamo ndani ya uasi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutosha wewe na shari zao, na yeye ni msikivu mwenye kuona. Si hayo, mnaifahamu hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, tunasema khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni karne yangu, karne ya Mtume alayhi salatu wassalam. Alikuwa na kina nani? Alikuwa na masahaba. Bora ya watu ni karne yangu, kisha wanaokuja baada yao, kisha wanaokuja baada yao, yani attabi'un wa atba'u tabi'in. Asema kheri iko kwao na wao ndio watu bora. Vipi utakuwa mtu wa kheri wakati wewe hupiti katika njia yao? Ni kheri ipi hiyo ambayo utakuwa umeifasiri wewe? Wa hum ahlul khair, na wao ndio watu wa kheri, na zama zao ndio zama za kheri. Awi mtu wa kheri isipokuwa atakayeiga kheri zao. Mambo yako wazi sana katika manhaji hii. Ukiacha hayo, Allah ametahadharisha na tabia ya kukataa na kuasi njia ya wema, na aya hizi mwasomewa kila siku. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Hii ni tahdid, haya ni makemeo. Sasa Allah ametumia usulubu mwingine, waman yushaqiqi rasula, yoyote atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko alipoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamfikisha katika moto wa jahannam, wasaat masira, na hayo ni maishilio mabaya sana. Wayattabi ghaira sabili lmuminin, katika waliostahiki waidi hapa wa kusukumwa huko wanakoelekea na hatimaye baada ya hapo kufikishwa katika moto wa Allah waliyadhu billah, ni wale wenye tabia ya kufuata njia isiyokuwa ya waumini. Man almu'minuna fi alaya? As'alukum jamia, man almu'minun fi hadhihi alaya? As-sahaba radiyallahu anhum, ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ndio waliokuwa waumini wakati aya hizi zinateremka. Tunakemewa hapa kwenda kinyume na njia yao. Akhraja al-Imam Abu Daud min hadith Muawiya ibn Abi Sufyan asema, ala inna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qama fina khatiba, tambueni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisimama mbele yetu hali ya kuwa anatoa khutba, faqala ala inna man kana qablakum min ahli alkitab iftaraku ala 72 firqa, fahamuni wale waliokuwa kabla yenu. Hii ni riwaya Imam Abu Daud. Wale waliokuwa kabla yenu katika watu wa kitabu alyahudu wan-nasara walitofautiana katika mila yao katika makundi 72. Wa inna hadhihi almilla, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, na hakika mila hii, kwa maana huu Uislamu, umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sataftariku ala 73 milla, utatofautiana katika makundi 73. Kisha Mtume akasema 72 fi nnar, makundi 72 yatakuwa motoni, wa wahidatun fil janna, na moja katika hayo 73 litakuwa la peponi. Qala wa hiya aljamaa, na kundi hilo ni jamaa. Hii ni riwaya ya Imam Abu Daud As-Sijistani rahimahullah. Inda Mustadrak Hakim imekuja ziada mufida katika Mustadrak ya Imam Al-Hakim, alipoulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, ni lipi hilo kundi, hiyo jamaa ni kitu gani? Qala ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, jamaa ni lile kundi ambalo liko juu ya yale ambayo niko nayo leo mimi na masahaba zangu, ni wale ambao wapo kama nilivyo mimi leo na masahaba. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, haya ni maelezo mafupi ambayo tunayakariri mara nyingi na wanayakariri ahlul ilmi katika minasabati mbalimbali, wa duatul muslihun, madai wanakulingania manhaji ya ahlus sunna pindi wanapowafundisha watu hujia ya kufuata njia hii. Na bila ya shaka anayesikiza adilla hizi kwa umakini na akazingatia atajua hana budi kwenye dini hii isipokuwa kufuata njia ya wema waliotangulia. Adhin. Yuadhin. Hayo ambayo tumetanguliza kuyasema katika kalima yetu hii ya leo yenye kuzungumzia abrazu maalimi manhaji salaf, alama za waziwazi za kuitambulisha manhaj as-salaf. Tulikuwa tutoa ishara katika mengi ambayo yazungumzwa na ahlul ilmi katika vitabu vyao, Kwamba Waislamu walio wengi wamebakia na kudai tu kwamba wafuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika pana wengi wenye kujidaia sunna kwamba ni watu wa sunna, wafuata kitabu na sunna, lakini kwa hakika wote hawa wakaghafilika na msingi mkubwa pia watatu baada ya hili ni ufahamu wa as-salafu kwenye hicho kitabu na hizo sunna. Na tumeona kwa ishara vile vile kwa adilla ambazo tumezitaja hapa namna njia ya wema waliotangulia ilivyokuwa ni hoja kwetu, na kwamba ili tupate Uislamu wa kweli ni lazima tupite kwenye njia yao, na hakuna mbadala wa njia ya salaf katika kufuata Uislamu. Sasa baada ya kuyasema hayo, yawezekana watu wengi wakawa wanasikia neno as-salaf na huenda likawa linawatatiza maana yake, na hasa panakusudiwa nini tunapolitamka neno hili, na hawa as-salaf kwa upana wake ni kina nani. Jambo hili pia ni katika niliyokusudia kuyatanguliza kabla ya kuanza kutaja maalim za manhaji hii ya haq. Tuzungumzie kalimatu salaf. Hadhihi alkalima min haythu al-lugha, neno hili as-salaf kilugha tadullu ala man taqaddama wa sabaqa bililmi walimani walfadli walihsan, lajulisha yule aliyetangulia kiilmu, kiiman, kifadla na kiihsan. Aliyekutangulia katika haya ni salafu wako kilugha. As-salaf ni aliyetangulia katika ilmu, amekuwa na ilmu na amejua ilmu kabla yako, katika iman, katika fadla, katika ihsan. Hii ndiyo maana ya neno as-salaf kwenye lugha ya Kiarabu. Maana hii ameiashiria al-Imam al-Lughawi Ibn Manzur al-Ifriqi alayhi rahmatullah katika Lisanu al-Arab juzuu ya 9 ukurasa wa 159 akisema wasalafu aidha man taqaddamak min abaik wa dhawi qarabatik alladhina hum fawqaka fi as-sinni wal fadl ولهذا سمي الصدر الأول من التابعين السلف الصالح. الإمام ابن منظور رحمة الله تعالى عليه أسمى والسلف أيضا نسلف vile vile man taqaddamak ni yule aliyekutangulia min abaika katika baba zako, wa dhawi qarabatik na katika jamaa zako wa karibu, alladhina hum fawqaka wale ambao wao wako juu yako, fi sinni kiumri, walfadli na kiubora. Walihadha, na kwa sababu hii aina kwa maana hii aliyoitaja, sumia as-sadru al-awwal, limeitwa lile toleo la mwanzo, kundi la mwanzo katika umma huu, min at-tabi'in, miongoni mwa at-tabi'in, as-salaf as-saliha, kwamba wao ni salafu salih. Limadha, kwa nini wale wa mwanzo katika umma huu wameitwa as-salafu salih? Kwa kuwa wao wametutangulia sisi tuliochelewa, tuliokuja baada yao, wametutangulia katika ilmu, katika iman, katika ihsan, katika fadla, bila ya shaka wako juu yetu katika haya. Kwa hiyo wameitwa as-salaf kwa maana hii, ni waliotangulia kwenye haya yote, radhiyallahu anhum. Huyu ni Ibn Manzur na istilahati yake ya kilugha akizungumzia neno as-salaf. Lakini hasa makusudio ya wanawachuoni wa Ahli Sunna wanapotamka neno as-salaf wanakusudia nini? Maneno mazuri yaliyoelezea makusudio ya Ahli Sunna wanapotamka neno as-salaf ni maneno aliyotaja al-Imam Al-Qalqashani rahimahullah fi tahriri al-maqala min sharh ar-risala. Ndani ya kitabu hichi mwanawachuoni huyu amezungumza maneno mazito kuhusiana na makusudio ya neno as-salaf mbele ya ahli sunna. Qala as-salafu as-salihu wa huwa as-sadru al-awwal الراسخون في العلم المهتدون بهدي النبي صلى الله عليه وسلم الحافظون لسنته اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه وانتخبهم لإقامة دينه ورضيهم أئمة الأمة وجاهدوا في سبيل الله حق جهاده وأفرغوا في نصح الأمة ونفعها وبذلوا في مرضاة الله أنفسهم. انتهى كلامه رحمه الله. أسمى الإمام القلقشاني السلف الصالح wema waliotangulia au waliotangulia wema, huwa sadru al-awwalu, ni lile toleo la mwanzo, kundi la mwanzo, arrasikhuna fil ilm, waliobobea katika ilm, almuhtaduna bihadi nabi sallallahu alaihi wasallam, walioongoka kwa muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alhafidhuna lisunnatihi, ni wale waliohifadhi sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhtarahum Allah ta'ala li suhbati nabiyihi, amewachagua Allah subhanahu wa ta'ala kumsahibu mtume wake. Wantakhabahum liiqamati dinihi, vile vile amewateua wao kuisimamisha dini yake. Waradhiyahum aimmatal huda, na akawaridhia wao kwamba ndio viongozi wa uongofu au wa uongofu. Aimmatal umma imekuja ni viongozi wa umma. Wajahadu fi sabilillahi haqqa jihadihi, na wakapigana hawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kupigana. Wa afraghu fi nushi lumma, na wakatenga faragha katika kuunasihi umma, wa naf'iha, na kuupa manfaa. Walitenga wakati wa kufanya nasaha kwenye umma na kuunufaisha umma, salafu hao. Wabadhalu fi mardati llahi anfusahum, na wakatoa katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala nafsi zao bila ya kujali. Hasa wanapozungumza wanawachuoni wetu as-salafu wanawakusudia hawa, hii ni kasdi yao. Kwa hiyo tutasema bilikhtisar, tukilizungumzia neno as-salaf bilikhtisar, huwa wasfun yakhtassu inda al-itlaq bisahaba radiyallahu anhum ويشاركهم فيه غيرهم تبعا واتباعا. Kwa ikhtisar tukizungumzia as-salaf tutasema as-salaf huwa wasfun, ni wasifuhu, yakhtassu inda al-itlaq, unahusishwa wakati unatamkwa hivi moja kwa moja, bisahaba radhiyallahu anhu, unahusishwa na masahaba Allah awaridhie. Unaposema as-salaf bihadha al-itlaq, kwa itlaqi hii basi wakusudiwa hapa ni masahaba, wenye kuingia kwenye tamko hili hapa ni masahaba. Lakin wayusharikuhum fihi ghairuhum, lakini wanashirikiana nao katika tamko hili wasiokuwa hao masahaba wengine, tabaan, kwa kuwafuata masahaba kwa dhama, watibaan, na kuwafuata masahaba kwa kuwaiga. Kwa hiyo kuna mlango hapa wa wengine kuitwa salaf hata kama si masahaba, kwa sharti hili hiyo wamewafuatia masahaba kizama, naam, katabiin, kama vile attabiun.
Hawa wamekuja baada ya masahaba zama zao, wa atba'u tabi'in, ni watu ambao zama zao zimekaribiana na masahaba. Kwa hiyo nao hawa yafaa kuwaita as-salaf kwa sababu wamefuatana na masahaba kizama. Hapo sisi hatumo. Mbona tujiita masalaf? Tuingia kwenye sehemu nyingine, watibaa. Pia watashiriki kwenye wasifu huu wale ambao wamewafuata hao masahaba kwa kuwaiga. Kwa hiyo hata yule ambaye yupo fi zamani mutaakhirin, katika zama zilizochelewa kama zama zetu, lakini ikawa maslaki yake, mahali anapochukua dini yake na mwenendo anaopita katika itikadi yake ni mwenendo wa masahaba, huyu anaitwa ni salaf, kwa kuwa amewaiga wale wa mwanzo katika njia yao. Na ndiyo maana ikawa hii ni istilahi, hii ikawa ni istilahi ya kuwatambulisha Ahlusunna na madhehebu yao. Madhhabu ya Ahlusunna yanaitwa ni madhhabu ya salaf, hata kama Ahlusunna hawa wenye kuyafuata madhehebu hayo wako sasa, kwa sababu madhehebu wanayofuata yamefanana na madhehebu ya wale wa mwanzo wao. Kadhalika Ahlul Bid'a wakaambiwa wanafuata madhhabu ya khalaf, madhhabu ya khalaf, watu waliokuja baadaye, hata kama tuishi nao zama moja, ni kwa sababu wao wamekhalif katika madhehebu wanayofuata njia ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Idhan hii ndio ikhtisar ya neno as-salaf. Wasfun, mtu yote anaweza kuhifadhi taarifu hii, wasfun yakhtassu inda al-itlaq bisahabati radhiyallahu anhum wa yusharikuhum fihi ghayruhum tab'an wattibaa, tab'an wattibaa. Tayib, kwa leo tutaishia hapa kwa kuwa wakati umekwenda sana, lakini darasa ndio kwanza iko mwanzo. Inshallah katika darasa yetu ya kesho biidhnillah alkarim tutakuja kuzungumzia al-intisab ila salaf, kujinasibisha kwa salaf kwa kusema ana salafi, nahnu salafiyun, na kufanya intisabu ya da'wa kusema salafia, hadhihi da'wa salafia, kuinasibisha da'wa kwa hawa. Tutaizungumza mambo haya, tutayajazia kesho. Kadhalika katika mambo ambayo ni muhimu kuyataja biidhnillah ni asma'u ahla hadha almanhaj au asma'u ahli hadha almanhaj, majina ya watu wenye kufuata manhaji hii. Wana majina mengi: as-salafiyun, wanaitwa ahlul hadithi, at-taifa al-mansura, al-firqatu an-najiya, ahlul athar na mengineyo. Tutaangalia haya majina yenye kufaa kuitwa watu wenye kufuata njia hii. Lakini kuna shubha pia tutaitaja huku tukipita sisi, inazungumzwa mno na watu wa bid'a kwamba atasammi bisalafia wa alintisabu ilaiha bid'a. Kuna wenye kuona kwamba kujinasibisha kwenye kujiita kwa usalafi na kujinasibisha kwenye huo usalafi ni jambo la bid'a, kwa sababu mbona Waislamu wa mwanzo walikuwa hawajiiti hivyo, hawajinasibishi hivyo kama mnavyojinasibisha nyinyi, ni jina ambalo mmekuja nalo nyinyi hivi sasa. Kuna watu wanasema hayo, bali wanasema Allah ametuita Waislamu, huwa sammakumul muslimina min qabl, Allah amewaita Waislamu kabla ya hapo. Mmetoa wapi kwamba nahnu salafiyun, ana salafiyun? Kwa nini usitosheke na kusema ana muslimun wa nahnu muslimun? Ni shubha hii inatolewa na baadhi ya watu, lakini shubha nyembamba sana.
Kwa mujibu wanavyojibu wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Kisha baada ya kumaliza haya, tutataja sasa kwa utaratibu moja baada ya jingine zile maalim hadha almanhaj, alama za kuifahamu manhaji hii, na alama hizi tutatumia kama kipimo cha kumfahamu salafi na asiyekuwa salafi, na kuifahamu da'wa salafia na isiyokuwa da'wa salafia. Na hivi ndivyo wanavyoelekeza ahlul ilm. Mimi naomba niishie kwa leo hapa. Aqulu qawli hadha wabillahi tawfiq. Kwa darasa inaendelea, kama kuna maswali yatakuja mwisho wa darasa zetu, yawezekana ukauliza swali ambalo litakuja kuelezewa hapa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.